Konde Gang HQ is coming to Kenya very soon. Yes, because Konde Gang is for everybody.
First of all, welcome to Kenya.
Everybody, Konde Boy is for everybody.
Bro, welcome to Kenya. Number one, kuna msanii mgani hujafanya na yeye?
Thank you so much.
Msanii mgani hujafanya naye kazi Kenya na unataka kufanya naye kazi?
A lot of them. Wako wengi sana.
Konde Gang na swali. Konde Gang una wasanii katika label yako ya Konde Gang.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Bana, mambo vipi? Harmonize ameweza kutangaza balaa nusu mjini la kuwa na Konde Gang headquarters kule nchini Kenya. Watu wanauliza why, kwa nini awe na hiyo Konde Gang headquarters kule nchini Kenya? Sasa tunataka tufahamu itatunufaisha kivipi sisi wa TZ, lakini kwa upande wa Harmonize itamnufaisha kivipi itakapokuwa kule nchini Kenya? Je, ana mpango wa kuanzisha headquarters ambayo itaanza kuanza kufanya kazi na wasanii wa kule Kenya? Labda ndivyo ambavyo ameamua kufanya yeye kwa kuweka tawi kule ambalo litakuwa linatoa support pia kwa wasanii wa Kenya na watu wengine pia kutoka nchini Kenya ambao watakuwa wanataka kufanya kazi na lebo yake ya Konde Music Worldwide. It's a good step, si hatukatai. Tumefurahishwa na tunapenda sana kwa sababu ni step nzuri Harmonize anazidi kuionyesha. Anaonyesha kabisa kwamba ana shauku na anatamani kufanya vitu vingi kwa ajili ya flavor ya Bongo iweze kufika mbali, afanye kazi international wide. Sasa kiukweli tunaendelea kujaji na bado tutazidi kuuliza the purpose ni nini, ambako yeye Harmonize atakuja kufunguka one day, atazungumza, labda walimtaka iwe hivyo, ameamua kufanya hivyo ama amefanya hivyo kwa sababu gani. Lakini tukumbuke kwamba atakapoanzisha Konde Music Worldwide ama Konde Gang Headquarters kule, na hisi ni kwa ajili ya kazi za Konde Music Worldwide, lakini pia ni kwa ajili ya kazi za Flavor ya Bongo ambazo zitakuwa zinatoka chini ya usimamizi wa Konde Music Worldwide na kuipeperusha pia na hisi Flavor ya Bongo vizuri zaidi na kufanya kazi na wasanii kibao ambao wako nchini Kenya wanatamani kufanya kazi na wasanii walioko kwenye Konde Music Worldwide ambao wanatamani sasa hivyo, lakini hawafanikiwi kufika TZ ama hawafanikiwi kufanya kazi labda na kuibua baadhi ya vipaji, ama anataka kupanua wigo kukusanya wasanii wengine nje ya Tanzania kuwaweka ndani ya Konde Music Worldwide. Naamini ni hivyo, nimeamua tu kuchambua sisi kuleta mtazamo huo, lakini bado Harmonize hajatoa nia halisi ya kuweza kufanya hivyo, lakini si kwa mtazamo haraka haraka tunahisi anataka kufanya kazi pia na wasanii kutoka nchini Kenya, labda pia na kuibua vipaji vya wasanii wengine ambao bado vipaji vyao havijaweza kuonekana kutoka nchini Kenya. Si ndo tunaamini hivyo? Kumbuka TZ na Kenya ni kama tunaweza tukasema mtu na nyumba ya pili, ni majirani na huwa wanajitahidi sana. Mziki wa kibongobongo na mziki wa Kenya tunaweza tukasema they sound quality ama they sound the same, kwa sababu ya vile ambavyo wale kule wanaimba na huku wote Kiswahili, wote tumetoka katika Afrika Mashariki, Swahili ipo, English ipo, lakini pia na lugha zetu ambazo pia tunazitumia zile lugha mama zile, tunaweza tukasema lugha zile za kinyumbani nyumbani, ambako utakuta sehemu fulani wanatumia, sehemu fulani hawatumii. Sasa nahisi maybe wameamua kufanya hivyo ili kuendelea kuunganisha urafiki kati ya Kenya na Tanzania katika flavor ya Bongo, waweze kuchanganya changanya vitu vipikwe vizuri, alafu baadaye watuletee sokoni. Movement za Harmonize ndio hizo ambazo mimi nimeweza kusogezea siku ya leo, lakini tukumbuke tu kwamba anazidi kufanyia vizuri na show ambayo inafuata sasa hivi itakuwa ni show inayofanyika huko Arizona, ndiko ambako inafuata, ndio next movement ya Harmonize kutoka USA. Mimi ni Tatina wako Aniana, subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.